Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Singida tunawasaka watuhumiwa wawili ambao wametenda makosa kwa nyakati mbalimbali. Mtuhumiwa wa kwanza ambaye hajulikani jina lake wala anwani ya makazi, mtuhumiwa huyu mnamo tarehe 4 ya mwaka huu alitenda kosa la kumtupa mtoto ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa siku moja. Mtoto huyu aliweza kugundulika kwamba ametupwa ndani ya shimo la choo na mama mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Mwanaidi Sudi mwenye umri wa miaka 51 ambaye mtoto alitupwa ndani ya shimo la choo chake. Baada ya taarifa kutufikia sisi kama jeshi la polisi, kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hilo tulifanikiwa kumuokoa mtoto huyu na hatimaye kumfikisha katika hospitali ya rufaa Mandewa ambako anaendelea na kupatiwa na huduma na hali yake inaendelea vizuri. Mtuhumiwa mwingine huyu anajulikana kwa jina la Simon Mkia Mwangi, umri wa miaka 58. Mtuhumiwa huyu ni mkazi wa kijiji cha Gata ambaye anatuhumiwa kwa kufanya kosa la mauaji baada ya kumchoma mkuki marehemu ambaye alijulikana kwa jina la Innocent Mohamed Dube mwenye umri wa miaka 49. Alimchoma mkuki upande wa kushoto wa mgongoni. Uchunguzi wa awali ambao tuliufanya umebaini kuwa marehemu alichoma mkuki na mtuhumiwa kutokana na tuhuma za wivu wa mapenzi baada ya marehemu kufumaniwa akifanya mapenzi na mke wa mtuhumiwa maeneo ya shambani. Mke wa mtuhumiwa alimwaga mume wake kwamba anakwenda kuchota maji kisimani, na alipofika maeneo ya kisimani aliweza kuchepuka kuingia shambani ambako ndiko alikotenda tendo hilo. Kufuatia matukio hayo, jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi juu ya matukio yote hayo mawili, na upelelezi ukikamilika, watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani. Mmoja ambaye hajapatikana akipatikana atafikishwa mahakamani, pamoja na huyo mwingine ambaye naye pia amekimbia, atakapopatikana atafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika.